Licha ya madhara makubwa yaliyotokana na janga la ajali, waathiriwa hawa wanasadiki kuwa wao ni ushuhuda mkubwa wa matendo ya Mwenyezi Mungu.
Theatre yangu ilichelewa sana. Kitu ikanikujia kwa mawazo yangu nikiwa nimelala. Na nikasema kweli Mungu unanipenda. Kama wengine wameaga na mimi nimebaki, uko na sababu ya mimi kubaki. Na kutoka hiyo siku nikajikuta nikiwa ninaita tu jina la Mungu, nikaambia Mungu, wewe uliyenibakisha hai, unayo sababu ya kunifanya niishi. Na nitaishi na ninaamini nitapona siku moja. After 2 weeks ndo nikaenda theater yangu ya kwanza. Nilienda theater, nilienda saa 12. Saa 12 nilishinda huko theater mpaka jioni. Si kutoka theater, watu wakapiga simu, wakapeana ripoti huko ati ameenda theater na hata yeye amekufa, hajaweza kutoka theater. Nikatoka theater jioni, daktari akaniambia, mwenye alikuwa ananipasua akaniambia, wewe unapendwa na Mungu. Umemwaga damu, theater yote ilikuwa damu mpaka ukakosa damu kwa mwili, hata tukashindwa tutakufanya aje. Lakini wewe ni wa Mungu. Nikarudi kwa kitanda wiki moja ndio nirudi hiyo theater siku ingine. Damu imemwagika yote, sikuwa na damu. Wakasema wananiongezea damu pint 5. Damu yote ilikuwa imeisha kwa mwili. Wakaniongezea damu ndio nirudi kwa theater mara ya pili. Yule daktari akanifuata tena akaniambia, wewe unapendwa na Mungu sana. Kama ulimwaga damu, umetoka kwa ajali yoyote, umeenda theater na umepona, umuishie huyo Mungu.
Nimekuwa nikiandikia watu vitu za inspiration. Kwa hivyo ile kitu ya maana kabisa naweza saidia mtu nayo ni kumpatia story yangu na vile ambavyo nimeweza kujaribu kuovercome hii maneno ya disability. Pia yeye pia angalau nisaidie mtu kumpa nguvu, nimwambie kuwa hata yale mambo unapitia kwa maisha yako pia unaweza jaribu ku overcome.
Sasa hiyo ndio tena ilikuwa inanipea nguvu. Alafu sasa nilikuwa najipea nguvu, nauliza, hakuna kitu mzuri tulikuwa tumefanya, hakuna kitu mzuri Brian alikuwa amefanya ndio abaki. Sasa kuna kitu Mungu anataka tujue na anataka kutufundisha. Juu yeye alikuwa katikati, mwenye alikuwa mwisho yule akaaga, mwenye alikuwa hii mwisho ingine akaaga, yeye akabaki katikati.
Ile kitu ilinisaidia ni kuokoka. Yaani kukaa kwa nyumba ya Mungu, hiyo ndio ilinipea nguvu. Kwa sababu kama ningekuwa tu mtu ambaye ninakaa bila kukaa kwa nyumba ya Mungu, ingekuwa ngumu sana. Nilikuja kuona ya kwamba dunia hii kumbe si yetu. Hata vitu ambao tuko nazo au kama ni watoto si wetu. Mwenyewe atakuja kufuna kila dakika. Ingawaje hiyo haikuwa mapendeleo ya Mungu, lakini nilikuja kujipea moyo wa kwamba yote yanapita. Na nikakaa kwa nyumba ya Mungu na ndio ikanipa nguvu. Mpaka sasa tu namtumaini Mungu, kwa sababu kumtumaini binadamu ni ngumu. Binadamu hawezi kukusaidia jinsi Mungu ataweza kukusaidia. Yaani uponyo wa roho. Roho tu. Mungu tu akupe nguvu ya roho. Hiyo tu ilinisaidia.
Zipora anaendesha duka la kuuza vifaa vya kutengeneza magari, ikiwa ndio kazi inayompa riziki yake ya kila siku. Kwa upande wake, Brian ni mpenzi wa kuandika makala mtandaoni, na kwake ulemavu uliotokana na ajali aliyopata hakujamkatisha tamaa ya kufaulu maishani.
Wakati nilitoka OC, nilipata kazi ya mzee, watu, kila mtu ameseparate, kila mtu ameenda kivyake. Unajua, yeye ndiye alikuwa anaown hii place as a director. Kulikuwa na mechanics, kulikuwa na machines. So mechanics wakaseparate, kukakuwa na different between me and the in-laws. Lakini duka nilikuta kama haina kitu yoyote. So nikachukua machines, nikarudisha side yangu, na kulikuwa na vitu za mechanics nikauza kama scrap. Hiyo scrap niliuza 30,000. Ndio nikaanza. Nilianza tu na mabolts.
Nimekuwa nikiandikia watu vitu za inspiration. Kwa hivyo ile kitu ya maana kabisa naweza saidia mtu nayo ni kumpatia story yangu na vile ambavyo nimeweza kujaribu kuovercome hii maneno ya disability. Pia yeye pia angalau nisaidie mtu kumpa nguvu, nimwambie kuwa hata yale mambo unapitia Kwa maisha yako, pia unaweza jaribu ku overcome.
Alafu sasa nilikuwa najipea nguvu nauliza, hakuna kitu mzuri tulikuwa tumefanya, hakuna kitu mzuri Brian alikuwa amefanya ndio abaki. Sasa kuna kitu Mungu anataka tujue na anataka kutufundisha. Juu yeye alikuwa katikati, mwenye alikuwa mwisho yule akaaga, mwenye alikuwa hii mwisho ingine akaaga, yeye akabaki katikati. Tunaongea sana, tunaongea hii, tunaongea habari ya maisha, tunaongea vile hata sana sana huwa tuongei mambo ya vile ako kwa wheelchair. Huwa tunaongea mambo vyenye atajiendeleza. Na hata siku ingine ndio nilikuwa namwambia kuna kitu Mungu alikuwa na anataka labda hii, labda kukubariki, Mungu kukubariki kwake, hakuwa anataka kukubariki ukiwa umetembea, labda mi huwa nafikiria juu kutoka wakati Brian amekuwa kwa wheelchair, watu wamekuwa wengi, marafiki wamekuwa wengi.
Familia hizi ni chache tu kati ya mamia ambazo zimeathirika kutokana na visa vya ajali katika maeneo ya Salgaa, Sobea, Sachangwan na Mega ambayo yamekuwa kichinjio kwa wasafiri wanaotumia barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Eldoret. Ni majira ya usiku katika eneo hili la Salgaa, na kwa sasa tunakutana na baadhi ya madereva na vile vile wakazi katika eneo hili ambao wanatujuza kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na ajali za mara kwa mara ambazo hufanyika katika eneo hili na vile vile yale ambayo huwa wanashuhudia kufuatia ajali ambazo hufanyika katika eneo hili.
Iko hivi, pia madereva wamekuwa nini tu, yaani wanajua wanafanya makosa na wanaendelea kufanya, lakini wanafanya juu ya polisi. Kila dereva anaogopa polisi na wanaogopa NTSA, hiyo ndio inaleta shida yote.
Kwa ufupi vile Musa amesema, nimekuwa tangu niingia hapo watu wamekufa wengi sana. Hata mimi naomba maombi yangu ikiwezekana wapanue hii barabara, huenda inaweza kutokea au marori iende sehemu zingine. Watu wamekufa, wamekufa zaidi. Yangu ni hayo tu.
Shida ya huku kwetu barabara hii yetu ya Salgaa haina bumps, na tena barabara hii tungependekeza serikali yetu itenganishe upande ya marori, watenge upande yao, magari ndogo upande yao, maana barabara hii imekuwa kidogo sana, ati ambapo magari madogo ambapo zinapopitana na marori, marori yakikatika brake saa yote inagonga haya magari madogo.
Ni huruma kubwa, lakini kwa madrivers tunaomba tu wa drive safe. Enyewe kama unajua uko somehow umekunywa, usijaribu kuguza. Unajua wengine wako walevi wakidrive, hawaoni maisha ya wengine kama ni kitu, wanaichukulia tu hivi hivi. Tena overtaking, unaangalia place yenye unaweza overtake ya.
Mimi ni dereva wa gari kubwa kutoka Kitale mpaka Mombasa. Kwa mambo ya ajali kwa hii barabara eneo ya Salgaa Sachangwan, watu wakisema mabumps, nadhani mabumps zenye ziko siko sawa, lakini kama gari iko na mechanical problem, hakuna vile dereva atafanya. Kama pengine imefail brake, hakuna vile dereva anafanya. Na mara mingi sasa vile mimi naona kuna madereva wengine tuko na haraka sana, hasa hii magari ya uchukuzi ya kubeba abiria na magari ndogo. Unaweza pata foleni imetunga kwa barabara, lakini hawa wako na haraka, wana overlap.
Licha ya juhudi ambazo zinaendelea kuwekwa ili kukabiliana na kukithiri kwa ajali katika eneo la Salgaa, mamia ya Wakenya wanaendelea kupoteza maisha yao, mamia wengine wakiachwa na majeraha chungu nzima na huku wengine wakikumbana na maisha magumu. Je, nani atategua kitendawili cha visa vya ajali katika maeneo haya? Nikiripotia makala maalum ya Kisange cha Salgaa, Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangecho Mola.